Eh, Kadalaja.
Naam kaka.
Naona uko busy na muziki, njoo nisaidie kubeba viti twende kanisani.
Ah, kaka. Kanisani?
Eh, nina shida kidogo pale kanisani. Naona wanaanza.
Sasa kaka.
Naam.
Kanisani wewe nini tena ndio unapeleka viti kaka?
Kwa mimi ndio nina shida, naomba nisaidie tu kubeba nani viti kidogo tupeleke pale kanisani. Kupeleke wewe, mimi ndio nina shida kidogo. Nataka nisaidie kubeba tu viti kidogo, nisaidie kupeleka pale kanisani. Nina shida.
Basi kaka, haina shida, haina shida.
Basi twende.
Basi sawa.
Haya.
Basi twende basi.
Haya, basi twende. Haya.
Kaka, ndio hivi hapa.
Eh, ndio hivi hapa viti.
Vyote.
Eh. Beba basi na viti kidogo.
Ah. Basi. Hapa hivi hapa.
Hivi. Twende.
Sipajui.
Twende, utanifuata mimi.
Ah.
Yesu akasema wasimame katika imani, wapokee nguvu za Roho Mtakatifu ili wao wanafunzi wanaostahili.
Naam.
Katika taifa, katika injili ya kweli, nguvu za Roho Mtakatifu ndilo kanisa la Kristo.
Haina shida. Umeshafikisha viti. Haina shida, usijali. Mimi ndio nimejitoa hapa kanisani.
Yesu akasema hivi, Yesu akajua kanisa aliloliacha ameliacha likiwa linahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndilo kwa sababu ya kusudi hilo, ndio maana Yesu anajua kwamba tutakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu sisi tutaweza kubabaika na waganga, hatutaweza kubabaika na wachawi, kwa sababu ndani ya mioyo yetu kuna nguvu za Roho Mtakatifu zitakazosimama juu yetu. Haleluya! Kisha kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hilo ndilo kanisa la Kristo aliloliacha sisi tulihubiri. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu sisi hatutaweza. Rudisha imani yako nyuma. Wengine watakurudisha nyuma kwa sababu ya dhihaka, wengine watakurudisha nyuma kwa shangwe na vigelegele. Tunamshukuru Mungu wetu ni mwema. Amina. Asante sana, asante sana mtumishi wa Bwana. Katika wageni waliokuja, kuna mwingine pia ameongozana naye, tunaomba basi angalau asimama akasalimia kanisa. Mgeni, na wewe ujitambulishe tupate kukufahamu. Karibu sana. Karibu. Haleluya. Amen. Karibu mgeni.
Haleluya kanisa. Amina. Mimi kwa jina naitwa Kadalaja. Nimekuja kwa kakangu hapa kumtembelea.
Amina.
E, ila mchungaji na kama vile namkumbuka. E, kwa hiyo asanteni sana.
Amina.
Odi hapa.
Karibu. Karibu. Kuletea kiti.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie amani.
Amina.
Sawa.